Okay, karibu sana kwa video nyingine ya na leo tunakwenda kuangalia app 10 bora za mwezi huu wa Mei mwaka huu 2020 ya. Na pia usisahau kutufollow kwenye social media zetu Insta pamoja na Twitter tunatumia Maxtech TV. Ya, kumbuka link ya hizi app zote zipo kwa description, unaweza ukazidownload. Ya, na pia usisahau kusubscribe channel yetu na pia kubonyeza alama ya kengele kwa kwanza kupata notification ya kila video tunayoacha hapa Maxtech. Ya, na tukianza na app ya kwanza kwa list yetu leo hii ni launcher ambayo inaitwa KISS Launcher. Kama unavyoiona ni launcher ambayo ni very simple kutumia kama unavyoiona hapo. Ukifungua page na kwa recent apps ambazo umezitumia, na iko very simple kwa sababu ipo ina search bar tu hapo ambapo ukishaibonyeza hiyo search bar unaweza ukasearch app yoyote, website yoyote au contact yoyote ambayo unaitumia au iko kwenye simu yako ya, kama unavyoona. Na pia unaweza ukasearch labda herufi moja ya app, pia ukapata list ya app zote ambazo zinaanzia na hiyo herufi, au ukabonyeza hiyo icon ya sifuri hapo kwenye hiyo search box ikakuletea app zote, yani ikafungua app drawer ya. Ni launcher ambayo ni nzuri na iko very simple kutumia na inafanya accessibility ya mafaili kuwa rahisi ya. Kama unavyoona sana, hizi ndio settings zake. Kama unavyoona unaweza kaangalia history settings ukabadilisha ukaweka kama unataka apps fulani ziwe kwenye history, labda recent use ziwe kwenye history yako kwenye home screen yako. Na pia unaweza ukacheki ukabadilisha kuweka contacts, last used contact ziwe kwenye history yako, na kufanya mambo mengi ya kucustomize hii launcher. Ni launcher ambayo naikubali na kurecommend download, link kwa description unaweza ukadownload ya. Na hiyo ndio KISS launcher. Na tukiingia kwenye app ya pili kwenye list yetu leo ni Who Touched My Phone ya. Kama unavyoiona hii ni security app ambayo sasa kama umeacha simu yako hapo, basi mtu akaja kuishika moja kwa moja akakosea password, basi hii app itampiga picha. Kama unavyoona mimi hapo nimekosea password mara mbili, basi hii app itanipiga picha ya, na pia kuisave. Sasa nikiingia mimi nikifungua app moja kwa moja itanionyesha kwamba kuna picha imeshapigwa. Nikiingia basi nitaona picha ya huyu mtu ambaye alijaribu kufungua simu yangu na akakuta kuna password zikamshinda. Na hiyo ndio Who Touched My Phone ya, kama unavyoiona. Na pia na settings mbalimbali, unaweza ukachange sekunde ambayo inatakiwa ipige picha, unaweza ukabadilisha camera type, itumie kamera gani kupiga picha. Ni app nzuri sana ambayo ita improve security kwenye simu yako na kukufanya uishi kijanja zaidi ya. Ni app ambayo nakubali. Link ya hii app pia iko kwa description, unaweza ukaidownload. Ya, na tukiingia kwenye app ya tatu leo ni Volume Style. Sasa hii ni customization app, ni app ambayo itabadilisha muonekano wa volume panel zako ya. Kama unavyoona unaweza kukuta kuna volume panel za Android, kuna za iOS, unaweza ukachagua za One UI hizi za Samsung, na pia kuna RGB ambazo hizi ni premium, unaweza ukazijaribu. Kuna Wave, kuna MIUI na kuna Color OS 6 ambayo mimi ndo naitumia, na kuna Oxygen OS ya. Na pia zipo nyingi sana hadi za Windows 10. Hizi zote ni voice panel ambao unaweza ukazichukua na ukazicustomize, hadi kuna knob ya, unaweza ukazichukua na ukazicustomize ya. Tukiona mimi hapa nimechukua hii ya Color OS 6 ya. Sasa nikibonyeza hapo start moja kwa moja, nikibonyeza volume button yangu italeta hii panel kama hii ambayo unaweza nika control vitu mbalimbali kuanzia brightness, phone, voice, music na hadi alarm ya. Ni app nzuri sana na pia inakuja na settings mbalimbali za customize hizi panel, kubadilisha rangi ya panel position, kuweka auto darkness mode ya, na panel timeout, kuna dark mode ya. Ni app ambayo iko na settings nzuri za kucustomize hizi panel, na unaweza ukaitumia ukacustomize hizi panel na simu yako ikaonekana ya kijanja zaidi ya. Naikubali sana hii app. Link ya hii app pia ipo kwa description, unaweza ukadownload ya. Na app nyingine kwa list yetu leo nayo ni One Shade. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia kucustomize shade yako ya. Sasa hii ni app ambayo itabadilisha shade yako ionekane kama shade ya Samsung One UI kama unavyoiona. Hii ndio shade yangu ya. Ni app nzuri sana ambayo na recommend uitumie. Kama unavyoona inakuletea shade ambayo iko very clean na iko very minimal, na pia unaweza ukaicustomize hii shade kwa kutumia custom mbalimbali ambazo ziko kwenye hii app. Unaweza ukabadilisha quick setting, icon shape, big clock position, Small corners na uka customize mambo mengi sana kama grid column, rows ya, na pia unaweza ukabadilisha rangi za hizi icon ambazo zinatokea kwenye ile shade yako ya, ukaweka light colors au dark colors ya, na au ukachagua rangi yote unayotaka wewe ya. Na pia unaweza uka heads up na unaweza uka customize notification zionekanaje na vitu vingine vingi ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Brightness Manager. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuset brightness yoyote unayotaka kulingana na app. Sasa app yoyote ukifungua ibadilishe brightness ije brightness level fulani ambayo unaitaka ya. Labda app nyingine ukifungua labda unataka ije na full brightness, basi utaseti, hautakuwa ukisumbuka labda kila ukifungua app basi unapanda juu tunavuta shade tena ubadilishe brightness. Kwa kutumia hii app unaweza uka manage brightness level zote za app zote ambao unataka wewe. Kila ukifungua basi moja kwa moja itarespond kulingana na brightness uliyo set kwenye hii app. Yani app nzuri sana ambao nimekuta ina matumizi mazuri sana ya, na nimeikubali ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ni Movie of the Night. Sasa hii ni app ambayo bado iko kwa development phase. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kukupa recommendation za series pamoja na movie unaotaka kuangalia. Sasa kama unavyoona unaweza ukachagua category ya movie unayotaka, labda tuseme animation, mimi natafuta season, basi utakuja hapo utachagua year, first year aired, yani mwaka wa kwanza, yani mwaka iliyoanza kutoka. Unaweza ukachagua language, episode runtime na vitu vingine vingi. Basi ukibonyeza, na pia unaweza ukachagua language. Sasa ukimaliza, basi unaweza uka get recommendation ambayo itakuletea sasa movie gani au season gani unatakiwa ione kulingana na hizo category zilizo set hapo hivi hapo juu. Yani app nzuri sana ambayo nakurecommend utumie hasa kipindi hichi ambapo tuko nyumbani ya, itakupa mwelekezo mzuri wa kuangalia movie yako. Mfano hapo imeniletea Big Mouth ya, unaweza ukaiona ni comedy animation na unaweza ukaidownload kama utakuwa unahitaji ya. Ni app nzuri sana na inakuja na rating za IMDb ya, na rating zingine nzuri ya. Unaweza ukachagua na pia sasa haya inafanya kazi pia hadi kwenye movie. Sasa unachotakiwa kufanya tu ni kuscroll ile button ambayo iko kwenye series na ukaileta kwenye movie, na pia ukafanya hivyo hivyo selection, moja kwa moja itakuletea recommendation ya movie ambayo unatakiwa kuona kulingana na categories unazotaka wewe. Na kumbuka link hizi app zote zipo kwa description, unaweza ukazidownload ya. Na tukiingia kwenye app nyingine kwa list yetu leo ni app inaitwa Bundled. Sasa hii ni note taking app, kama unavyoona inafanya all keepings, itakusaidia ku create to do list, high tagging, note sorting na lighting na pia reminders. Sasa hii app ni app ambayo iko very useful ambayo itakusaidia kuongeza productivity. Sasa hii app ukishaingia na uka sign in moja kwa moja itakuletea page kama hii sasa, ambayo itakupa tutorial ya jinsi ya kuandika notes kwenye hii app. Sasa kama unavyoona unaweza kaandika notes na pia ukaiseti iwe ije hiyo inakuja kama reminder baada ya muda fulani. Ya unaweza ka add reminder, uka pin to notification, pin to top, ukafanya duplication, uka move, uka copy. Yani app nzuri sana ambayo recommend utumie kwa sababu iko na feature nyingi sana ya kutumia. Kama unavyoona unaweza uka compact tag, uka show created date na ukafanya mambo mengine kwenye notes zako ya. Ni app nzuri sana ambayo na kurecommend utumie kama unaweza kuwa unasahau kitu, labda umeandika note afu ukawa unasahau, basi unaweza ukatumia hii app ikawa inakutumia reminders au notification ambazo zitakuwa zinakukumbusha kitu gani ambacho unataka kufanya. Hii app inaitwa Bundled, unaweza ukaicheck ya. Na app nyingine kwa list yetu inaitwa Agora. Sasa hii ni habari nzuri kwa wale wanaopenda kupiga picha ya. Hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuupload picha ya. Kama unavyoona kuna maartist wengi wanaitumia hii app, wana upload picha na pia watu wanaipa review, wanapata likes, wanakuwa rated ya. Na pia hii app inakuja na competition ya. Kama unavyoona kuna picha zingine zimeandikwa hela. Sasa hizo ni competition ambazo zinashinda hizo picha, zinakuwa voted na watu, basi zikishinda competition moja kwa moja wanalipwa hela. Yani app nzuri sana ambayo ni recommend utumie kama ni mpiga picha au ni mtu unayependa Piga picha kama unavyoona. Sasa ukiingia kwenye contest unaweza ukaona picha mbalimbali zinazoshindaniwa ya wapiga picha walizo upload ya kama unavyoona hizo zote ni picha ambazo zinashindaniwa ya kulingana na watu watakavyo vote moja kwa moja, huyo creator au mpiga picha wa artist basi atalipwa hela kwa kutumia hii app ya Agora. Yani app nzuri sana ambayo recommend download ya. Na app nyingine kwa list yetu leo ambayo ndio ya mwisho inaitwa Volv. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kusoma articles zote za news ndani ya sekunde 9. Ya, najua inashangaza kwa sababu hii app ina summarize news ya publications zozote ambazo sasa unaweza ukazisoma ndani ya sekunde 9. Sasa ukisha sign up kwenye hii app moja kwa moja na ukaselect categories za news ambazo unakuwa unataka, basi hii app moja kwa moja itakuwa na send notification na itakuwa na kutumia news ambazo unaweza ukazisoma ndani ya sekunde 9. Ni app nzuri sana ambayo ni recommend uitumie, inaitwa Volv ya. Kama unavyoona unaweza ukaselect hapo trading news ya breaking news moja kwa moja, basi ukascroll chini moja kwa moja italeta page. Unaweza ukachagua inakuja na dark mode na light mode. Unaweza ukachagua kama dark mode, najua watu wengi wanapenda dark mode. Moja kwa moja itaanza ku create field ambapo moja kwa moja utaanza kupata news. Yeah, na news ndo kama hizo unavyoziona. Ni nzuri sana ambayo recommend uitumie. Ya, asante sana kwa kuangalia hii video hadi mwisho ya, na pia nimekuachia video zingine hapo juu za kuhusiana na episode zilizopita za app bora za mwezi. Unaweza ukazicheki. Jina langu ni Jmax na unaangalia Maxtech TV. Tukutane kwenye video nyingine ya.